Blessed be the name of the Lord Jesus. Hallelujah. Would like us to worship a moment. A moment, because there is joy in the house of the Lord. Hallelujah. Take a moment. Take a moment to worship God. Take a moment. Take a moment and worship God. Tell Him thank you. Oh, thank you, Jesus. Thank you for the opportunity to serve. Thank you, Jesus, for today. Thank you because of this day, Lord, you have made for me. I am glad in it, oh Father. I thank you, Jesus. Thank you for what you have done in my life. I worship you and I bless your name. Thank you for who you are. You are my Father. You have not abandoned. You have all supplied all my needs according to, oh God. Lord, I give you all the glory. I worship you alone in the name of Jesus. Blessed it is the Lamb of God, the Lion of the tribe of Judah. Blessed it is you in the name of Jesus. There is none like you. We have seen your faithfulness. Thank you, our Father, in the name of Jesus. You have been faithful today, God. You have been faithful the whole night. The Bible says in John 10:10, you are the good shepherd, you are the good priest. Others are hired priests, but you are the good shepherd. You have protected each and every one of us. We are here to thank you. We are here to offer sacrifice of thanksgiving in the name of Jesus. We thank you, King of all the glory. We give you all the adoration. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Where we are today, it has taken your mighty power. It has taken your mighty hand. We have seen your power working together with us. Thank you for your help. Thank you for your Holy Spirit. Thank you for your guidance. We thank you, Father. We thank you, Jesus. Thank you for your help. Thank you, Jesus. Thank you for your promise. Thank you for your promise. You promised us. You promised to us. You will never leave us alone. Thank you for the gift of the Holy Spirit. We thank you. Oh, thank you, Jesus. Nilikuwa mtoto, sasa mimi ni mzee, sijawahi pata umeniasha. Uaminifu wako una kipimo, nayo matendo yako ninayajua. Nitaubeba mzigo wako Rabi, kwa kuwa mzigo wako ni mwepesi sana, njia yako ni laini. Ee Mesia, natamani nifanane nawe siku zote, nami nitaubeba mzigo wako Rabi, kwa kuwa mzigo wako ni mwepesi sana, njia yako ni laini. Ee Mesia, natamani nifanane nawe siku zote.
Wewe
Ndiwe Mungu hubadilishwi, Eloi Baba yangu, ninakuabudu.
Uaminifu wako una kipimo, nayo matendo yako ninayajua.
Nilikuwa kijana,
sasa mimi mzee, sijawahi ona
na umeniacha. Ukiwanilia na boni la jicho lako,
nywele zangu waielewa. Wewe ndiwe Mungu badiliki, Eloi Baba yangu, nakuabudu. Uaminifu wako una kipimo, nayo matendo yako
nayajua. Oh, nakuamini. Oh,
Oh, hallelujah. Father, we give you the glory. Thank you for your word this morning. We don't take this for granted. It is another great day. It is another opportunity to be in your presence, oh Father. Your Bible says that where two or three people gather in your name, you are there. I will believe you are more than two or three. And our mission here, for us to be here, it is for the sake of the kingdom of God. We are here for you, Father. We thank you. Our business, it is about the kingdom of God. It is about the gospel. We thank you, Father. We thank you, Holy Spirit. So I pray this morning, use more. You have been using me, but I pray, Lord, for a fresh anointing in the name of Jesus. I pray, Lord, use me. I am an item. I am an iron in your hand in the name of Jesus. Bless me as I minister to your people. In Jesus' mighty name I pray, and also I give thanks. Amen, amen. You can take your seat in the name of Jesus. Hallelujah. Mimi nimebarikiwa, nimeona Mungu akitembea pamoja nami na ninachukua hii nafasi kushukuru Bwana kwa sababu si jambo la kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia nataka kubariki Bwana kwa sababu ya kila mmoja wetu ambayo amefika ibada hii. Mungu awabariki sana. Hakuna mtu wa kusema amen, na mimi nimesema amen. Haleluya. Nimebarikiwa sana kupata nafasi ya kuhubiri neno la Bwana asubuhi, na hili neno tutahubiri pamoja, na ninaamini ya kwamba Mungu atatenda jambo katika maisha ya kila mmoja wetu. Lile neno Mungu ameweka ndani yangu ni ya kwamba it is about the promise. Bwana Yesu asifiwe. The promise ama ndio tunaita ahadi. Amen. The other time tuliongea kuhusu covenant na tukaona covenant ni nzito kwa sababu for this covenant to happen or to be real, there must be a stamp of a blood. Now today Mungu amenisaidia tuongee ama tujue kuhusu promise. Hallelujah. And promise, it is also good. Hallelujah. And when we talk about promise, I want us to look about two gentlemen. Wanaume wawili ambao walitembea na ahadi. Hallelujah. Then we shall pray because I feel we have to pray for the promise. Amen. And when we talk about promise, we are the sons of a promise. Hallelujah. Kuna wimbo huwa tunaimba wa Kikuyu. Kuna watu walikufa, kuna watu walilala. Amen.
Walilala kama wana, they were eager to see these people wamesababisha Mungu amtoe mwanaye, wamesababisha mtu asulubiwe msalabani, wamesababisha mwana wa Mungu ainuke kutoka kiti cha mbinguni. Ni kina nani hawa? Eh? Kumbe ni sisi. We are the sons of the promise. We are the product of the promise. Hallelujah. There were people that they were eager to see us, but they didn't. Hallelujah. Hii neema tuko katika ndani yake saa hii, kuna watu hawakuionja. Hallelujah. Promise. Promise. Watu saa zingine huwa wanachukua ahadi kama ni kitu rahisi sana, ama ni kitu is just a by the way thing. But let me tell you something. If you promise something, make sure you are not under what we call under excitement. Hallelujah. Because sometimes you be quick to promise something, and later you didn't. You find that there was nothing like that. Hallelujah. For example, if you promise your son that you are going to do something of this, then you will miss to do something. You miss to do that. He will keep reminding you until you do that. Hallelujah. So there is something to look about promise. If you promise your wife, by the way, some of us, and today I thank God because today is Father's Day. By the way, happy Father's Day. Hallelujah. Today is Father's Day. By the time I was asking my wife whether she will, I want to marry her, I was very sober because I could not want to be asked many questions thereafter. Hallelujah. Because anytime you make a promise or a covenant, be very serious. Hallelujah. Na sijuagi kwa nini, allow me to tell you today. Katika roho ya wamama kuna kitu nimekuja kujua, kuna kitu ambayo haina ile kwetu wanaume kuna ile kitu ya kuvuta haraka, hiyo inavutika na inaondoka haraka, but according to women, hiyo kitu anaweza weka mpaka anaweza kukumbusha hata kama ni 20 years ago, atakukumbusha. Hawanaga hiyo kitu ya kulabu haraka. Bwana Yesu asifiwe. So if you promise a woman something, make sure you are in good sober mood, because if you mistake, she will remind you one day. Bwana Yesu asifiwe. I'm talking about promise. Promise. Sisi tuliahidiwa nini? Amen. I say we are product of promise from the lineage of Abraham, Isaac and Jacob. Our grandmother is Bwana Yesu asifiwe. Then God says from the lineage of this ndiko kutatoka Emmanuel, naye atakuja kuokoa ulimwengu. Hallelujah. Now let me ask you, because I want us to read some scriptures here, then we pray. He said this. Jesus, while he was going back to his father, he completed the mission. He said, I am going. Then after completing the mission of building, I will come back. Hallelujah. Is there any promise?
Yes.
Are we the one to go or it is Jesus to come?
Jesus will come.
Then if there is somebody to tell you that we should fast so that we go and meet Jesus, That person is abnormal. Hallelujah. Jesus promised us, ninaenda kujenga, najenga nini? Hakusema maskan. Ameenda kujenga, akimaliza atatukuji. Bwana Yesu asifiwe. So there is a promise. We are still waiting that time. Hallelujah. But today I am happy because of two gentlemen here. These gentlemen, they are very serious about this promise. Hallelujah. And if you mistake, sana sana ninaona hapa kuna vitu mbili hapa ninataka uandike, point to note. Hallelujah. There is some point to note, na ni mbili. If sana sana hapa kwa sababu ya vile tutasoma tuone. You should, when you make promise, you should not be, inaitwa over excitement, ndivyo inaitwa. Yes, you should make sure you are not over excited. Hallelujah. First of all, before you make a promise, make sure that you are sober. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Secondly, ukiahidi kitu, amen, ukiahidi kitu lazima ujue kama kitapatikana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Niko katika Numbers. Numbers 14 verse 1. Mwingine atatusomea Numbers 13. I think tutaanzia na hii 13 ndio tufike hapo 14. Numbers 13 verse 1. Tutasoma hii tu alafu tumalize. Iko hapa kwa screen. Kuna watu wawili hapa nataka tujifunze na wao. Biblia inasema, tusomee.
Inasema kisha Bwana akanena na Musa akamwambia, tuma watu ili waende wakaipeleleze nchi ya Kanaani niwapayo wana wa Israeli. Katika kabila ya baba zao mtamtuma mtu mmoja, kila mtu na awe mkuu kati yao. Basi Musa akawatuma kutoka nyika ya Parani kama alivyoagizwa na Bwana. Wote walikuwa ni watu walio vichwa vya wana wa Israeli.
Good.
Na majina yao ni haya.
Ngoja mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Moses is giving instructions. Hallelujah. Anawatuma watu wakapeleleze nini? According to promise of who? Hallelujah. Unajua ninataka tufundishane. Hallelujah. We want to know what is the secret in promise and why promise. So that if you make any promise, you should know what is the meaning of a promise and a covenant and an oath. Hallelujah. So Moses is giving instructions, or he is doing according to how God has commanded him. Na anawatuma hawa watu na vichwa, si ndivyo maandiko imesema, za wana wa Israeli. Na kwa sababu, wacha nikuulize, kwa sababu umesoma, ni watu wangapi walitumwa? How many people Moses sent? How many spies? Why 12?
Representing each tribe of
Hallelujah. Good. 12. Okay.
Biblia inataja majina yao hapo, mchungaji, ulikuwa unatusomea, lakini kwa sababu kuna mtu amejua leo alikuwa 12, tusomee tu. Ehe.
Na majina yao ni haya. Katika kabila ya Rubeni, Shamua mwana wa Zakuri. Katika kabila ya Simeoni, Shafati mwana wa Hori. Katika kabila ya Yuda, Caleb mwana wa Yefune. Katika kabila ya Isakari, Igali mwana wa Yusufu. Katika kabila ya Efraimu, Hoshea mwana wa Nuni. Katika kabila ya Benjamini, Palti mwana wa Rafu. Katika kabila ya Zabuloni, Gileadi mwana wa Sodi. Katika kabila ya Yusufu, yaani katika kabila ya Manase, Gadi mwana wa Susi. Katika kabila ya Dani, Amieli mwana wa Gemali. Katika kabila ya Asheri, Sethuri mwana wa Mikaeli. Katika kabila ya Naftali, Nabi mwana wa Wofsi. Katika kabila ya Gadi, Geueli mwana wa Maki. Hayo ndiyo majina ya hao watu waliotumwa na Musa waende kuipeleleza nchi. Na huyo Hoshea mwana wa Nuni, Musa akamwita jina lake Yoshua. Musa akawapeleka ili waipeleleze nchi ya Kanaani. Akawaambia, pandeni sasa katika Negebu, mkapande milimani, mkaitazame nchi ni ya namna gani, na watu wanaokaa ndani yake, kwamba ni hodari au dhaifu, kwamba ni wachache au wengi, na nchi wanayoikaa kwamba ni njema au mbaya, kwamba wanakaa katika matuo au katika ngome, nayo nchi ni ya namna gani, kwamba ni nchi ya unono au ya njaa, kwamba ni msitu au sivyo. Iweni na moyo mkuu, mkayalete matunda ya nchi. Basi wakati ule ulikuwa wakati wa kuiva zabibu za kwanza. Basi wakapanda wakaipeleleza nchi toka jangwa la Sini hata Rehobu mpaka kuingilia Hamathi. Wakapanda katika Negebu wakafika Hebroni na Haminani wakapanda katika Negebu wakafika Hebroni na Haminami na Sheshai na Talmai wana wa Anaki walikuwako huko. Nao Hebroni ulijengwa miaka 7 kabla ya Soani na Misri, wa Misri. Wakafika bonde la Eshkoli, na huko wakakata tawi lenye kishada kimoja cha zabibu, wakalichukua kwa mti kati ya watu wawili, wakaleta makomamanga pia na tini. Bonde lile liliitwa bonde la Eshkoli kwa sababu ya hicho kishada walichokata huko wana wa Israeli. Wakarejea baada ya kupeleleza nchi. Mwisho wa siku 40 wakaenda wakafika kwa Musa na kwa Haruni na kwa mkutano wote na wana wa Israeli.
Ngoja mchungaji, simamia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Walituma watu 10 na ngapi? Every tribe in 12 tribes. Hakuna mtu hakutumwa. Bwana Yesu asifiwe. But I'm happy because of two gentlemen. They were included in that group. Hallelujah. Na don't usifikirie kwenda kupeleleza huu mji ati ni mahali tu waliamka wakafika. They traveled, they spent the how many days? 40. Hallelujah. Hebu fikiria kuenda 40 days and nights. Hiyo ni safari gani? Walishoka, na Biblia hapo imetuambia ilikuwa ni wakati, ni season ya mizabibu. Haleluya. Ya kwanza. Wakatumwa na Musa akawaambia pandieni hapa kwa milima. So walikuwa wanapanda kwa milima, wanateremka. Haleluya. Then Moses gave them the instruction. Mwende muangalie wale watu ni wengi ama ni wachache.
Muende muangalie ule mji unakaa namna gani, kama uko na unono. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani Musa anawatuma? Kwa sababu gani Musa hangeenda? Ni kwa nini? Bwana Yesu asifiwe. There was a time Moses walifanya mkutano na Mungu. Mungu akamwambia kwa sababu ya hiyo hautaingia mji ule. Na Mungu akamwambia mji ndio ule, lakini hautafanya nini? Hautaingia. So this is why Moses sending the 12 gentlemen. Every tribe must be represented with a person. Hallelujah. But what is the most crucial part here? It is the message that came back. The message ile waliletea Musa. We are in our theme, it is about promise. Ahadi. Amen. It is about promise. Now, all these 12 gentlemen, they are coming back with an answer. Walikuja na jibu kumletea Musa. Wametembea in 40 days. Wanapanda milima na wanashuka. I believe kuna vile wamekuja, kila mtu ameona na kila mtu amesikia na kila mtu amechoka. Listen to me. Now, cha muhimu kusikia ni vile watajibu na ni vile wataona. I mean, we can be in church today. Every one of us tuko hapa, lakini in different perspectives. Hallelujah. Amen. It is the most determining part here. It is what are we after? What are we following? Hallelujah. Wakarejea, wamepanda, hata kuna kijani walivunja, wakambeba watu kadhaa. Bwana Yesu asifiwe. Now I can see the 12 gentlemen coming back. Ne? Wako tayari kuongea na Musa, naye Musa ako tayari kwa sababu anahisi ya kwamba wakati umefika. Bwana Yesu asifiwe. You can continue, our good pastor.
Katika jangwa la Parani, oh, verse 26, wakaenda wakafika kwa Musa na kwa Haruni na kwa mkutano wote wa wana wa Israeli katika jangwa la Parani huko Kadeshi, wakawaletea habari wao na mkutano wote, wakaonyesha matunda ya nchi, wakamwambia wakasema, tulifika nchi uliyotutuma, na hakika yake ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali.
Wingi wa maziwa Was this promised by God to the fathers?
na asali.
Hallelujah. We are talking about promise. Now, the answer that these people gave to Moses ni nchi yenye maziwa na according to the promise of God to the children of Israel. Hallelujah. Aliwaambia kwa sababu mnaona mnateseka hivi, kuna nchi nitawapeleka, nchi iliyo na maziwa na asali na nyama. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Now, the spies, they see, they testify, they have come even with grapes. Hallelujah. Wanamwambia.
Na haya ndiyo matunda yake. Lakini watu wanaokaa katika nchi ile,
Sikia, anytime you hear but, eh? Saa zote ukisikia lakini, put a question mark. Anytime you hear but, kwanza anakuambia maneno mazuri, alafu anakuambia but, there is a danger.
Lakini watu wanaokaa katika nchi ile ni hodari na miji yao ina maboma, nayo ni makubwa sana. Na pamoja na hayo tuliwaona wana wa Anaki huko. Amaleki anakaa katika nchi ya Negebu, na Mhiti na Myebusi na Mwamori wanakaa katika milima, na Mkanaani anakaa karibu na bahari na kando ya ukingo wa Yordani. Kalebu akawatuliza watu mbele ya Musa akasema, na tupande mara tukaitamalaki, maana twaweza kushinda bila shaka.
Hey. Hallelujah. Amen. Lakini tumeona wale watu wako na nini? Ilikuwa verse 20 ngapi? Niko mahali ambapo walisema tumeingia na tumeona wale watu ambao wako mji ule. 25.
25. Wakarejea baada ya kuipeleleza nchi mwisho wa siku 40.
No, 28. It is 28.
Lakini watu wanaokaa katika nchi ile ni hodari na miji yao ina maboma nayo ni mikubwa sana. Na pamoja na hayo tuliwaona wana wa Anaki huko.
Bwana Yesu asifiwe. Now you see the message. Kwanza anapatiana mambo mazuri sana. Now anakuja anasema, lakini tuliwaona wale wenye mji ule. Lakini inakwambia aje? Inakwambia nini? Let us read in 14. 14 verse 1.
Mkutano wote wakapaza sauti zao wakalia. Watu wakatoka machozi usiku ule. Kisha wana wa Israeli wote wakamnung'unikia Musa na Haruni. Mkutano wote wakamwambia, ingelikuwa heri kama tungalikufa katika nchi ya Misri, au ingekuwa heri kama tungelikufa katika jangwa hili. Mbona Bwana anatuleta mpaka nchi hii ili tuanguke kwa upanga? Wake zetu na watoto wetu watakuwa mateka. Je, si afadhali turudi Misri? Wakaambiana, na tumweke mtu mmoja awe akida, tukarudi Misri. Ndipo Musa na Haruni wakaanguka kifudifudi mbele ya mkutano na kusanyiko la watu wa Israeli. Na Yoshua mwana wa Nuni na Kalebu mwana wa Yefune waliokuwa miongoni mwao walipoipeleleza nchi wakararua nguo zao.
Sikia watu ambao wameshika ahadi ya Bwana. Ehe. Wakati watu wananungunika na wakati watu they are murmuring before God, let us could be better you let us die in Misri rather than letting us die here in the hands of sword. Lakini I'm happy because of two gentlemen. Hallelujah. Iwapokuwa tulienda na tukaona wale watu, kuna kitu moja tunafuata. We are following the promise of God. And the one who promised us, he is not a liar. Irrespectively, these people, they are giants. It doesn't matter. What matters is the promiser. Hallelujah. Walipiga magoti kifudifudi.
Wakanena na mkutano wote na wana Israeli wakisema, nchi ile tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi njema mno ya ajabu. Verse 8. Ikiwa Bwana anatufurahia, atatuingiza katika nchi hii atupe iwe yetu, nayo ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali. Lakini mkimwasi Bwana, wala msiwaogope wale Lakini msimwasi Bwana wala msiwaogope wale wenyeji wa nchi, maana wao ni chakula kwetu. Uvuli uliokuwa juu yao umeondolewa, na Bwana yu pamoja nasi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mpaka Joshua anasema wale watu ni chakula kwetu. These people they were seeing in other people they are seeing giants. But I'm happy because of Joshua. Instead of seeing giant, he is seeing food. Hallelujah. I mean, what are you seeing? Hallelujah. Nilisoma haya maandiko nikaona, oh God, I'm rising with the spirit of Joshua and Caleb. Despite how economy it is like now, I am following the promise of God. Hallelujah. Hey, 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 hey. Kuna maneno hapa nataka tusikie. Kuna neno hapo. Hallelujah. Kuna kitu nataka tuombee.
Verse 10. Lakini mkutano wote wakaamuru wapigwe kwa mawe. Ndipo utukufu wa Bwana ukaonekana katika hema ya kukutania mbele ya wana wa Israeli wote. Bwana akamuuliza Musa, je, watu hawa watanidharau hata lini?
Hey. Unajua Mungu akikuahidi kitu, it is not your business to ask when and where and how. You just be patient, have faith in him, believe in that word. Bwana Yesu asifiwe. Can I tell you, Church of God, do you know God slaughtered 23,000 people without mercy, without huruma, because walimdhihaki na kufanya Mungu hawezi fulfill the promise. Bwana Yesu asifiwe. Ikifika ni wakati wa non-belief, there is very dangerous thing. It is very dangerous thing kutoamini, non-belief. Can you take this word and believe it is yours? God, you promise. Okay. Wakati uko chini kabisa, eh? When you are so much desperate, can you go back in your Bible, take a word and believe and speak and say, this is my word. God, you are the one who is talking to me and you are promising, you promised to me. I take this word, let this word operate in my life. And I believe and I pray, amen. Just that. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Mungu akamuongelesha Musa, na Mungu amekasirika, anasema hawa watu watanidhihaki mpaka lini? Watanifanya Mungu wa uongo mpaka lini? Now these people, they didn't believe in the word of God. Hallelujah. Now Mungu amekasirika. What is the next? What do you believe God is going to do next? Hallelujah. Ikifika wakati ambapo unajua Mungu akona atakangi umwambie kitu ambao amesema na hajatimiza. If you want to defeat God, tell him, Father, you are the one who has said this. Father, you are the one who has promised me this. Hallelujah. Then why am I this? Let this word operate in my life. Hallelujah. Kama uliniahidi ya kwamba utanipa mji wa maziwa na asali, I believe in that. Hata kama niko na shamba inakaa mawe, I believe there is one day nitakuwa katika nchi ambayo uliniahidi, nitapata kile Mungu uliniahidi. I am the product of the promise. Hallelujah. Maliza mchungaji.
Nijapokuwa nimefanya ishara hizo zote kati yao, nitawapiga kwa tauni na kuwaondolea urithi wao, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa, kisha yenye nguvu kuliko wao. Basi Musa akamwambia Bwana, Ndipo Wamisri watasikia habari hiyo, kwa kuwa wewe uliwaleta watu hawa kwa uweza wako kutoka kati yao. Kisha wataambia wenyeji wa nchi hii, wamesikia wao ya kuwa wewe Bwana u kati ya watu hawa, maana wewe Bwana waonekana uso kwa uso, na wingu lako lasimama juu yao. Kisha wewe watangulia mbele yao katika nguzo ya wingu mchana na katika nguzo ya moto usiku. Basi kama wewe ukiwaua watu hawa mfano wa mtu mmoja, ndipo mataifa yaliyosikia habari za sifa zako watakaponena na kusema, ni kwa sababu yeye Bwana hakuweza kuwaleta watu hao kuwatia katika nchi aliyowaapia. Kwa ajili ya hayo amewaua nyikani. Basi sasa nakusihi sana uweza wa Bwana wangu na mkuu wangu, kama ulivyonena uliposema, Bwana ni mpole wa hasira, mwingi wa rehema, mwenye kusamehe uovu na makosa, naye hataufanya mwenye hatia kuwa hana makosa kwa njia yoyote, mwenye kuwapatiliza wana kwa uovu wa baba zao katika kizazi cha tatu na cha nne. Na kusihi usamehe uovu watu hao kama ukuu wa rehema yako ulivyo, kama ulivyowasamehe watu hawa tangu huko Misri hata hivi sasa. Bwana akasema, mimi nimewasamehe kama neno lako lilivyokuwa, lakini hakika yangu,
Lakini tumepata lakini tena.
Lakini hakika yangu kama niishivyo, tena kama dunia hii nzima itakavyojawa na utukufu wa Bwana, kwa sababu watu hawa wote ambao wameuona utukufu wangu na ishara zangu nilizotenda huko Misri na huko jangwani, pamoja na haya wamenijaribu mara hizi 10, wala hawakuisikiza sauti yangu. Hakika yangu hawataiona hiyo nchi niliyowaapia baba zao, wala katika hao wote walionidharau hapana atakayeiona.
Bwana Yesu asifiwe. Underline hapo, shika hapo mchungaji. Nchi hawataiona nchi niliyoahidi baba. Ni kina nani wanaambiwa? Haleluya. Musa amelilia Mungu akamwambia, Mungu, ukiwaua hawa itaonekana wewe si Mungu wa kweli, itaonekana uliwatoa huko ukuje uwamalizie hapa na upanga. Mungu ulisema wewe ni wa huruma. Mungu akasema ni haya, nimewahurumia, lakini nimefanya ishara, wakanitetea hawana nyama nikawapea, wakanililia hawana chakula nikawapa mana, nikafanya ishara wakaniambia hakuna maji, nikakuamurisha chukua kijiti fanya hivi, nikawaonyesha ishara hizo zote na hawajai niamini. Sikiza Musa, hawataiona nchi niliyoahidi baba zao. Now this is the condition. Non-belief ni mbaya sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sikia wale watu.
Lakini mtumishi wangu Kalebu, kwa kuwa alikuwa na roho nyingine ndani yake, naye ameniandama kwa moyo wote, nitamleta yeye mpaka nchi hiyo aliyoingia, na uzao wake watamiliki.
Even what? Hata wana, hata uzao wa Joshua, wa Caleb, utauona mji gani? It is not only Caleb, even his. Hallelujah. Biblia hapo imetuambia aje? Because he has another what? Alikuwa na roho ingine.
Roho ingine ni kumaanisha alifuata ile ahadi ya Mungu. Hakufuata multitude, hakufuata tribe, alifuata ile ahadi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nikuulize, unafuata nini? Why are you here? Do you know it is good to ask ourselves, why am I doing this? Why am I here? What am I following? What am I after? Haleluya. Mungu alisema kwa sababu ya Josh, wa Caleb na ako na roho ingine ataingia ule mji. Na ukumbuke walikuja na another answer. Watu walipotetesha Mungu waliinama kifudifudi, wakaweka kichwa chini pamoja na Musa, wakasema, Jehova, kama ni wewe ulituahidi, lazima tutashinda. Na wale watu wanasema ni magiant, ni majitu, wao ni kama chakula kwetu. Haleluya. Others wakisema we look, tukiangalia, we look like grasshoppers. But I'm happy because of these gentlemen. They are saying they are food. Hallelujah. Amen. Do you believe the promise of God? Umemaliza? I believe you are in 24.
25.
Okay.
Basi Waamaleki na Wakanani wakaa katika konde. Kesho geukeni mkaende jangwani kwa njia iendayo bahari ya Shamu. Kisha Bwana akanena na Musa na Haruni na kuwaambia, je, nichukuane na mkutano mwovu huu uninung'unikao hata lini? Nimesikia manung'uniko ya wana wa Israeli waninung'unikiayo. Waambieni, kama niishivyo, asema Bwana, hakika yangu kama ninyi mlivyonena masikioni mwangu, ndivyo nitakavyowafanyia ninyi. Mizoga yenu itaanguka katika jangwa hili, na wote waliohesabiwa miongoni mwenu kama jumla ya hesabu yenu, tangu waliopata umri wa miaka 20 na zaidi hata walioninung'unikia, hakika yangu hamtaingia ninyi katika nchi ambayo niliinua mkono wangu ya kwamba nitawaketisha humo, isipokuwa Caleb mwana wa Yefune na Yoshua mwana wa Nuni.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu amejawa na hasira, na hii hasira yote imewakwa kwa sababu gani? Unbelief. This is the mimi ile dhambi. Haleluya. Ile dhambi nimeona kubwa sana katika hii Biblia ni unbelief. Bwana Yesu asifiwe. Unbelief unafanya Mungu ni wa uongo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema kwa sababu ya hiyo, kila mtu ako na umri wa miaka 20 na misoga yake itaishia hapa jangwani. Haleluya. Mungu alifika mahali akasema from 20 and below wataenda na mtu ambaye anaitwa nani? Joshua na Caleb ndio wataingia mji, lakini wote waliohesabiwa misoga itabaki hapa jangwani kwa sababu ya nani belief. Mungu amekasirika kufanya Mungu ni wa uongo. Hakuna kitu mbaya kama kudemote Mungu, unafanya vile alikuahidi ni wa uongo. Bwana Yesu asifiwe. Now the system how it is right now, the life that we are in today, watu wamefika mahali wakaona, ndio unaona sahi mtu akifa watu hawana hofu sana na kufanya dhambi, hawana hofu sana na kukufa. Ile instinct, I don't know how to call it, but instinct, the inner man, Ya kukuambia umefanya vibaya, na hii kitu ina resist. Hakuna, ni kama ilikufa. Haleluya. Na Mungu alisema in Hebrews 10, if you read there, alisema niliondoa sheria hii ya kukumbuka na kusomanga, niliandika rohoni zenu. Kwa hivyo ukifanya makosa unajua unafanya makosa. There is a spirit. Haleluya. Kuna roho ndani yako ya kukuambia unafanya makosa, ondoka. Haleluya. Now, the life that we are living now ni watu, kuna mahali Biblia imeandika kasema, Mungu asipokuja haraka watu wengi watarudi nyuma. Yesu asiporudi haraka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu watu wamegojea, wamefika mahali shetani ameashiria roho ya kutojali. Where are we sticking? We are sticking with the promises of God. Mungu alituumba, anasema ninakuwazia mawazo mazuri si mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Niliona news, we are in perilous time. Niliona news hapa tu, sijui ni wapi niliona shia, niliona wapi msichana amekatakatwa na akafanyiwa, kunasemekana viungo zingine hakuna. Kuna mahali niliona na ni Nyeri tu, nikashindwa na yule mtu alikuwa anasema hivyo, anasema ni kama alikatwa na msumeno, something like that. Bwana Yesu asifiwe. How do you think that person could, mwenye alikuwa anafanya hivyo alikuwa anafanya, how do you believe the spirit operating in that person? Hallelujah. There is something I want to ignite in you, in your spirit, that we must, lazima utoke kwa mwili uingie katika roho. The spirit that operated in Caleb and Joshua, that he could see the giant as food, where others could see giant and defeat, but Caleb and Joshua could see food. Hallelujah. Others could see buildings and boundaries, but Caleb and Joshua could see opportunities and the promise of God that God promised his descendant and his fathers. Caleb could see the inherit. Hallelujah. What are you seeing? We are other people crying and saying, Mungu ungeacha tukufie huko. Lakini Joshua and Caleb wanaambia Mungu ni asante, maana tumejionea. Na hata Mungu tumekuja na mizabibu. We have come even with the product. Mungu tumethibitisha na macho yetu. Nyama, asali na mikate iko huko. Mungu ni asante, maana tumeona. Yaani wengine wananungunika, wengine wanarudisha shukrani. Hallelujah. Instead of us telling God thank you because we are the children of promise. We are the product of the promise and covenant. We thank you for the such opportunities. Kwa sababu wengine wanalia, dunia inalia kwa sababu ya economy, lakini sisi we are enjoying the great gift of what we call neema. Tunakulia neema. We are the product of the grace. Let me ask you something. Kwa sababu umesoma, uko na degree, umemaliza. Do you know how many people they are graduate and they are wamefanya even wako na doctorate and still they are in their pocket? Do you know how many na wamesoma? They are professors, they are many people. But listen to me, we are not alive because we are not living because of education that we have. We are living by the grace of God. This is time to live by the grace of God. We are the product of the promise of God. Hallelujah. Oh, do you know today, na nimemaliza.
Do you know today, whatever you are doing today for your family to sustain, whatever you are doing today for you to make sure that your family, your children, your son and your daughter is going school, everything is operating. Do you know there is a person today, for him or her to see these things are operating, must go there to Koinange? Do you know that? Unajua kile kitu unaona kwako inafanyika smoothly. Saa hii kuna mtu asipochukua bwana wa wenyewe kwake hakuwezi kuliwa. Imefika mahali tumezoea, tunaona tu maisha kuishi tu ni kawaida. But listen to me, let me tell you evangelist, there is many people wanajaribu, hata wamehongana waingie kazi hiyo yako, lakini imeshindikana. Bwana Yesu asifiwe. And these people, they are passionate. Wengine wamesoma. Go and ask these people, these ladies wale wanasimama pale. They are learned people. They are gifted. The thing is only they are diverted. Hallelujah. Uliza wale watu ambao ni walevi. Hallelujah. We are the product of the promise of God. Biblia imesema wengine walipopiga magoti wakamtetesha Mungu, wengine wanamshukuru Bwana, wanasema Mungu, kama ni mapenzi yako usiache tu ule mji uende. Sisi tunaona opportunities, sisi tunaona ahadi yako ikitimia. Bwana Yesu asifiwe. How many people today saa hii wanasema ni asante Mungu kwa sababu wengine wanalia na mimi nashukuru. Kuna watu wamefunga biashara, kuna watu wameachana, there is many challenges and yet you want to cry like them, na uko na payslip na kwako unakula vizuri. Do you know saa hii kuna mtu anauliza hajui kesho itakuwa namna gani? We are living God. We are eating God. Hallelujah. I want to ignite something that it is not a matter of business that you have. It is a matter of discerning the time and the season that we are in. We are living by the grace of God. And through grace, we are the product of the promise. Hallelujah. Bile nina endelea, ninazidi kutembea, maombi yasikie, e Bwana nipandishe, e Bwana uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote, e Bwana nipandishe, nisitamani nikae mahali pa shaka kamwe, pale wengi wanakaa, uendelee yanaomba. E Bwana, e Bwana, uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote, e Bwana
nipandishe.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaomba tu mtu aliye katika nyumba hii Ainuke tu kwa ujasiri aseme, ahadi uliyofanya nami Bwana, hutaniacha. Biblia inasema hata kama ni mgonjwa aseme nimepona. Aliye maskini, hata kama unafungua kwa drawer yako hakuna kitu, hakuna unga, hata kama hauna kitu kwa mfuko na hujui kesho itakuwa namna gani. I want to remind you that there is a promise of God. Anasema maskini wewe ni tajiri. Koribashandarabagandiribusi. Biblia inanijulisha ya kwamba Mungu wangu ni Mungu tajiri. Nimngojee Bwana nione matendo yake, nami nitasimama kwenye mnara nione vile Bwana atakavyotenda. Mimi nimebarikiwa. Biblia inasema sitakufa hivyo tu kama umbwa, maana Mungu na Roho aliye ndani yangu haiwezi uawa na haiwezi kufa. Hali haiwezi kanitenganisha na upendo wa Bwana. Biblia inasema sio njaa, si mauti na sio uchi inaweza nitenganisha na upendo wa Bwana. Ninaomba tu usinyamaze, shukuru Bwana, mwambie mimi ninajua ni mtoto wa ahadi, nina ahadi na wewe Bwana. I have a promise with you, Father, that you promise me that you will never leave me. Whenever there is trouble, whenever there is hardship, hutawahi niacha hadi mwisho wa dahari, hutawahi niacha Bwana. Mtu tu amshukuru Bwana, mwambie uliniambia hutaniacha. Wanjĩrire ndũkandiga Mwathani, ona kũngĩkaritũha atĩa, wanjĩrire ndũkandiganĩria, ona maũndũ mangĩkahana atĩa, ona ingĩkambata irĩma ihana atĩa, wanjĩrire ndũkandiga. Uliniambia hutaniacha, nipande nishuke milima, uliniahidi hautaniacha. Maisha ya pande yashuke, uliniahidi hautaniacha. Wewe ni baba yangu Mungu, ulifanya ahadi pamoja nami. Mungu, wewe ndio ninangojea. Mungu, ni wewe ninatazamia. Mambo yawe mazito kiasi gani, wewe ndiyo ninatazamia. Wewe niwe njetagĩrĩra, wewe niwe nyonaga, wewe niwe njĩtaga ũkanjĩtĩka. Ndirĩ na ũngĩ njetagĩrĩra nĩwe. We nĩwe watongoririe Isiraeli, ũkĩmahe itu na gĩtugĩ, ũkĩmonia njĩra ĩrĩa makũgera. Ona nĩ wamaheire nyama magũtetera mũno gũtirĩ maĩ, ũkĩmahe maĩ kuma ihiga-inĩ, makiuga maĩ nĩ marũrũ, ũkĩmahe maĩ, ũkĩra Musa oe mũtĩ aikie maĩ-inĩ, na maĩ makĩgĩa cama. We nĩwe njetagĩrĩra, we nĩwe ũtangĩndĩria, we nĩwe ũtangĩtĩra gũka. Ndanagweterera no goka, ona rĩu no ngũgweterera mpaka wa sasa nitakungojea. Wewe ni mwaminifu sana, uliahidi ya kwamba utawafikisha katika mji wa ahadi, na uliwafikisha Bwana. Waliokosa kukuamini uliwaua na kifo cha aibu. Nimekataa kufa na aibu, nimekataa kufeza aibu kwa sababu ya kutokuamini. Mimi nitakuamini 100 kwa 100, hata kama itachukua muda. Najua Bwana utatenda, najua Bwana utathibitisha. Ndiyo ninaomba kwa siri, lakini utajibu kwa wazi. Ndiyo niko chini saa hii, ndiyo sina kitu saa hii, lakini Jehova, siku utakuja itakuwa kama siku 1000. Wewe ni Mungu. Oh. Wewe ni Mungu mweka ahadi. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Oh, thank you, Jesus. Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba, nina kushukuru.
Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba, nina kushukuru. Baraka zako hazihesabiki, wema nayo wema wako hauzoeleki. Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba, nina kushukuru. Baba, Baba, nina kushukuru. Neema yako haihesabiki, wema nayo wema wako hauzoeleki. Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba, nina kushukuru. Baba, Baba, nina kushukuru. Oh, shalabababuzila bashanda. Wewe ni mwema. Ibada ya leo Bwana, ukatimize ahadi zako kwa mtu kwa nyumba hii, mtu akakutane tu na ahadi yako. Thank you Jesus. Thank you Father. Hallelujah. Mungu ni asante kwa neema. Haleluya. Naomba tusimame kwa miguu yetu. Takapomwalika pasta, naomba tu ukanikumbuke tu, kakumbuke ahadi yako. Mwambie Bwana, hii nyumba ni wewe ulinipatia. Mwambie Bwana, hawa watoto ni wewe ulinipea. Mwambie Bwana, hii huduma ni wewe ulinipea. Bwana, wacha ahadi yako ikatimie. Mungu, hii biashara ni wewe ulinipea. Asante kwa sababu ya ibada hii ya kufuata agano, kwa kufuata ahadi. Parekosaya ndemazaya nderebosaya maganda basi. Mungu, kumbuka mtu nyumba hii aliyefanya ahadi na wewe, akasema hata kama mambo yakuwe mazito, sitarudi nyuma na sitalegea. I am focused to the promise of God. Paretsetarabarosi na maganderebosa. Hallelujah. Nimulikie Bwana, nimulikie, naona maajabu Bwana umulikia, unimulikie Bwana, unimulikie, naona maajabu Bwana ukinimulikia, uniangazie Bwana, uniangazie, naona maajabu Bwana ukiniangazia, uniangazie Yesu, uniangazie, naona maajabu Bwana ukiniangazia, unitangulie Yesu, unitangulie, Naona maajabu Bwana ukinitangulia, unitangulie, unitangulie, Yesu unitangulie. Naona maajabu Bwana ukinitangulia, uniangazie Yesu, uniangazie. Naona maajabu Bwana ukiniangazia. Yesu uniangazie. Ninaomba Bwana, Bwana ukiniangazia, nijaze neema Bwana, nijaze neema. Naona maajabu Bwana ukinijaza neema, Bwana nijaze neema, Bwana nijaze neema. Naona maajabu Bwana ukinijaza neema, unijaze Roho Bwana, unijaze Roho. Naona maajabu Bwana ukinijaza Roho, unijaze Roho Bwana, unijaze Roho. Naona maajabu Bwana ukinijaza Roho. Haleluya. Mungu wa amani awabariki sana. Ninasikia tu, ninasikia hii kwa nyumba tu. In my spirit I'm feeling, I'm convinced. Kuna jambo tu, kuna mtu kwa nyumba hii aliambia Mungu, Mungu, nimefanya ahadi na wewe, sitakula chakula cha mfalme, sitatoka nje ya ndoa yangu. Mungu, na wewe utakumbuka ahadi. Kuna mtu kwa nyumba hii anapitia mambo mazito to an extent, anauliza Mungu, Mungu, ni kweli uko na mimi? Ni wewe uliniita. Nataka nikwambie Mungu ni mwaminifu. Ayubu anaondolewa kila kitu mpaka watoto, na anabaki kusema siku niliyozaliwa ilaaniwe, nilikuja dunia uchi na nitaondoka vile vile. Jina la Bwana lisifiwe. Nimekuja kukupa moyo na nikuinue kiasi ya kwamba Jehova aliyekuahidi, Jehova aliyekuita, yeye ni mwaminifu, ako na wewe wakati unalala na haujui uko wapi. Mungu ako pamoja na wewe. Oh, thank you Jesus. Kumbuka mtu mmoja aliye nyumba hii Bwana. Jalia huyu mtu neema ya kuinuka tena Bwana. Jaza hii roho ya kuinuka na ujasiri. Shetani anatumia roho ya uoga, mtu kujiuliza maswali, watu watasema, watanionaje? Lakini nataka niinue hii roho tena. Mungu, ni wewe ulisema ya kwamba hautatuacha kama mayatima. Leo hii tuko na Baba, leo hii tuko na anayetushughulikia. Hata kama biashara iliinama, ninajua Bwana, you have the strategy, you have the strategy. Asante Bwana, asante Yesu, asante Bwana, asante Bwana. Jina lako libarikiwe, jina lako liinuliwe. Hallelujah. Finally, brethren, nitawaambia hivi. Mwimbaji aliimba akasema, ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Bwana Yesu asifiwe. Unaona hapo you see the situation that you are in today. It is for the story you will tell. Hallelujah.
Mangumu unapitia kwa sababu ni you'll give a testimony. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwimbaji aliimba akasema, "Sikilizeni mujasikia, ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Ahadi ya Bwana, ahadi ya Bwana, nasema ahadi ya Bwana, ahadi ya Bwana."